Leo kwa wadau, kabla ya mchezo nimekutanisha na makapteni wote wawili dhidi ya PD Sport na watoto wa Asco. Niko hapo kukuletea story moja mbili tatu ambayo ipo nyuma pazia. Halo, mambo vipi?
Safi.
Wewe ni kapteni wa timu gani na unaitwa nani kwa jina lako? Jitambulishe kwenye TV yetu.
Na kwa majina naitwa Shabani Polo, ila kwa jina maarufu natumia kwa jina la Abuzaga.
Abizaga ndio jina lako.
Abuzaga.
Huyu hapa ni nahodha wa timu ya PD Sport. Kwa siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kupiga naye story moja mbili tatu. Sasa nahodha ambaye ni kapteni, tutegemee kitu gani dhidi ya mchezo huu wa siku ya leo dhidi wewe na Asco?
Mechi ya leo ushindi lazima kabisa, ushindi lazima.
Kwa upande wako ni ushindi ni lazima, na hiyo ushindi ni lazima, mganga ndio alikuja anawaambia au la?
Ndio. Hamna, hatutumii mambo ya uganga uganga. Ndio.
Kweli?
Ndio.
Unamwaminia kitu gani sana sana hapa kwenye mchezo wa siku ya leo? Maana katika harakati ya kufika nusu fainali hamjafanya kabisa hata kama mambo fulani fulani huko nyuma pazia.
Hakuna. Tunamtegemea Mwenyezi Mungu.
Unamtegemea Mwenyezi Mungu. Neno moja kwa timu ambayo unakwenda kukutana nayo siku ya leo basi.
No. Neno moja tu ni sisi tuna
Eh bwana, huyo hapo ni nahodha wa timu ya PD Sport. Nikizani kwa hii siku ya leo ambayo ni hatua nusu fainali, nimeona hajakuwa na neno moja kwa zidi ya timu ambayo unakwenda kukutana nayo, na neno moja kwa mashabiki wako kutoka PD.
Mashabiki wategemea ushindi lazima, na hapa naenda kuchukua point kwenda finali. Tegemea.
Eh bwana, huyo hapa alikuwa ni nahodha wa timu ya PD Sport na niko hapa na nahodha wa timu ya watoto wa Asco. Unaweza ukapendelea sana kumuita kaka, mimi mwenyewe namfahamu kwa jina hiyo. Huyo hapa ni fundi wa kandanda kabisa kwenye michuano ya Mauzo Academy Cup. Halo, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Uko sawa kabisa.
Eh bwana, licha ya safari ngumu ambayo mlikuwa nayo kutoka kwenye hatua ya makundi na hadi sasa hivi hatua ya nusu fainali, nimekushuhudia ukiwa katika kiwango kizuri sana. Na ipi ndo siri ya kiwango chako sana sana yani zaidi?
Mimi nakazana tu na mazoezi tu. Ndio kwa maana kipango ndio kwa maana kiwango changu kiko sawa.
Halo, bwana, huyu hapa ni nahodha wa timu ya watoto wa Asco akisema ya kwamba kwa upande wake licha ya kuwa na kiwango kizuri, si yeye kwamba ni mazoezi, si ndio hivyo?
Ndio.
Na ule mganga ambaye anawafanyizia dawa unamwaminia asilimia ngapi?
Na tuna mganga yoyote.
Bwana, acha mambo yako bwana.
Hatuna.
Unaweza ukafika nusu fainali bila kufanya dawa.
Ndio hivyo, tunamtegemea Mungu tu.
Tunategemea Mungu.
Ndio.
Neno moja basi kwa timu ambayo mnakwenda kukutana nayo siku ya leo.
Ya, ushindi lazima tu.
Ushindi ni lazima. Nyinyi ushindi ni lazima na nao ushindi ni lazima. Kwa hiyo tutegemee nani ndo atakayekuwa mshindi? Nyinyi wawili kwanza mchaguliane kwanza. Nani ndo mshindi kati yenu nyinyi wawili?
Mungu ndo anajua. Mungu ndo anajua.
Eh bwana, nani ndo anajua? Si mganga lakini. Ni Mungu ndo anajua. Kwa hiyo tutegemee kitu gani sisi mashabiki ambao tuko hapa? Nyinyi wote mtaenda fainali kabisa. Nyinyi wote kabisa mtaenda fainali. Wazee, watu wataenda fainali? Watu wataenda fainali? Nani atakaye kwenda fainali? Huyu jamaa anasema PD Sport. Eh bwana. Unakubali?
Hamna.
Watoto wa Asco mtaenda fainali.
Taenda kabisa.
Eh bwana, moja kwa moja mimi hapa ni mtangazaji wako wa Mauzo TV Classic, unaweza ukaniita Braziliano. Tukutane katika kipindi cha dakika zile 90.